Wangapi tumefika? Nataka nisome sasa. Nasoma katika kitabu Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Luka 5:1 hadi 8. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimewekwa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maandiko nimeyasoma haya, nataka tuangalie, hatuwezi kuyamaliza siku ya leo. Kuna kitu Mungu ananipa katika fungu hili la maandiko, lakini huenda leo tukapata nafasi ya kushughulika na jambo moja tu. Sasa kuna vitu ambavyo nataka nishughulike navyo hapo mfululizo, kama Mungu ananijalia hapo kila ninapokutana na wewe. Jambo la kwanza katika fungu hilo, tunapotaka kujifunza, maana nataka nifundishe mfululizo namna gani unaweza kufanikiwa, jinsi unavyoweza kufanikiwa, namna gani unavyoweza kufanikiwa, au jinsi. Andika mojawapo sasa, kama utaandika jinsi unavyoweza kufanikiwa au namna gani unavyoweza kufanikiwa, ni wewe sasa. Mafanikio ni mpango wa Mungu. Mafanikio ni mpango wa Mungu, na Mungu anataka tufanikiwe. Ukisoma maandiko tangu mwanzo mpaka mwisho, hata Mungu anapomuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, anasema nendeni mkazae mkaongezeke. Yale ni mafanikio. Mkaongezeke, nendeni mkaujaze ulimwengu. Mungu hataki wabaki vile walivyo, anataka kuwe na ongezeko, anataka waende mbali zaidi ya pale ambapo amewaacha. Kwa hiyo Mungu ndiye ambaye anataka watu wafanikiwe. Na pia Mungu anapokuwa na achilia Adam na Hawa wakae katika bustani, wailime na kuitunza, hiyo inamaanisha kabisa kwamba Mungu anataka wafanikiwe. Haleluya. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, unapoendelea na maandiko, Biblia inasema kwamba hapakuwa na mimea wala chochote, kwa sababu mvua haijanyesha, haijashuka, maana hayupo mtu wa kuitunza na kuilima ardhi. Hapo ni kabla mwanadamu hajaumbwa, kabla ya siku ya sita. Mungu hakuachilia kwanza mvua, hakuacha umande kutoka mbinguni ili vitu vizaliwe, maana hakuna mtu akutunza. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu ana mpango wa watu kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanisikiliza. Kwa hiyo katika fungu la maandiko nimesoma kitabu cha Luka sura ya 5 1 mpaka 8, Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo nitashughulika navyo kadri ninavyoendelea, wala sio leo tu. Jambo la kwanza ambalo lipo mahali pale, yaandike mambo haya na uyasikilize vizuri. Kuna kitu ili mtu aweze kufanikiwa, ili mtu wa Mungu, maana haya yanayozungumza ni mafanikio ya kimungu. Ili mtu wa Mungu aweze kufanikiwa, lazima ajifunze kumtolea Mungu kwa hiari. Ajifunze kumtolea Mungu kwa hiari. Hilo ni jambo la kwanza kwa maandiko tuliyosoma na kibiblia. Ili aweze mtu kufanikiwa, lazima ajifunze kumtolea Mungu kwa hiari. Jambo lingine, lazima ili mtu afanikiwe akubali uongozi wa kiroho au maongozi ya kiroho, maongozi ya kimungu. Akubali maongozi ya kimungu. Ili kufanikiwa lazima kukubali maongozi ya kimungu. Kukubali maongozi ya kimungu. Lakini jambo lingine kwa maandiko na fungu ambalo tumelisoma, asikate tamaa. Asikate tamaa. Ili mtu wa Mungu afanikiwe, awe na moyo mkuu. Asikate tamaa. Awe na moyo mkuu, asikate tamaa. Asikubali kukata tamaa, awe na moyo mkuu. Lakini hatua nyingine, ili mtu aweze kufanikiwa, awe tayari kuchukua hatua mpya. Awe tayari kuchukua hatua mpya na kuzitendea kazi zile hatua. Awe tayari kuchukua hatua mpya na kuzitendea kazi zile hatua. Asikubali kukaa katika hatua zile zile za zamani. Mambo yanabadilika, lazima ajifunze kuchukua hatua mpya. Awe tayari kuchukua hatua mpya na kuzitendea kazi. Lakini pia jambo lingine, awe tayari kushirikisha mafanikio yake, baraka zake. Awe tayari kushirikisha wengine. Awe tayari kushirikisha wengine baraka zake, mafanikio yake. Awe tayari kushirikisha wengine. Asikumbatie. Awe tayari kushirikisha wengine baraka zake na mafanikio yake. Katika fungu hilo, jambo la kumalizia pale, awe mnyenyekevu siku zote mbele za Mungu. Awe mnyenyekevu siku zote mbele za Mungu. Awe mnyenyekevu siku zote mbele za Mungu. Nimeongea na wewe mambo kadha wa kadha hapo, lakini sasa nimekwambia haya mambo siwezi kuyafundisha kama vile kwa mfululizo. Leo nataka tuangalie kitu kimoja pale, kumtolea Mungu kwa hiari. Leo naweza kuzungumzia jambo moja, sidhani kama nitakwenda jambo la pili. Kumtolea Mungu kwa hiari.
Ili mtu wa Mungu aweze kufanikiwa, lazima ajifunze kutoa kwa hiari. Kutoa kwa hiari vitu vyake, kuachilia kwa Mungu kwa hiari vitu vyake, kwa sababu Mungu ndiye mpaji. Mungu ndiye anayetupa vitu. Mungu ndiye anayetupa mali. Mungu ndiye anayetupa kufanikiwa. Sasa ili ijulikane kwamba sisi tumepokea kwa Mungu, wakati Mungu anapotaka tuviachilie kwake, lazima tuwe tayari kuviachilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize vizuri, kwa sababu kuna swali linalojibu wapi tunapokwama watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanakwama wapi? Mimi sisemi umekwama wewe, lakini kulingana na Biblia kuna mkwamo katika maisha ya watu wa Mungu. Maana kila ambacho Biblia inasema ni kikubwa zaidi kuliko vile ambavyo watu wa Mungu walishapokea. Na ukiangalia baadhi ya mifano katika Biblia ya watu ambao walipokea kutoka kwa Mungu na vile ambavyo watu wa Mungu kipindi chetu wanavyopambana, wanavyopigana, huwezi ukatenganisha kabisa mtu anayepambana bila Mungu na mtu anayepambana na Mungu akiwepo. Huwezi ukapata tofauti. Sasa mimi ninataka nishughulike na hayo mambo, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Petro na wenzake walivyopambana usiku kucha wasipate kitu. Unaweza ukatofautisha kabisa na hatua baada ya Yesu kuingia katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mnanielewa? Unaweza ukaangalia kabla Yesu hajatokea kwenye eneo la uvuvi, ni nini kinachotokea? Kuna kufeli, kuna kutokupata kitu kwa mujibu wa maandiko, kuna kushindwa mpaka asubuhi, usiku kucha, juhudi kubwa, lakini hawapati kitu. Na ni wavuvi na ni wazoefu, lakini hawapati kitu. Lakini utaona jinsi Yesu alivyoingia katikati yao. Yesu alipofika kwao, unaweza ukaona matokeo, unaweza ukaona muda uliotumika ni tofauti kabisa. Wao wanasema wamefanya kazi usiku kucha, lakini Yesu anapoingia sio wazo la mchana kutwa, ni wazo la kushusha nyavu kilindini na kuvua samaki. Tuko pamoja? Ni nani anayenielewa katika mambo haya? Nataka nikuonyeshe Mungu akiwepo na ukifanya bila Mungu. Sasa kuna kitu amefanya pale kina Petro ambacho ndio anachukua kimoja jioni ya leo. Biblia inasema Yesu akafika kwenye eneo lao akiwa na jambo tofauti na wao la kufanya. Yesu alifika mahali pale ili avue watu, lakini akafika mahali ambapo kuna wavuvi wa samaki. Yeye amefika pale ili avue watu, naye ni mvuvi, naye ana jambo la kufanya, ana kitu amepewa na Baba. Na ukumbuka kipindi kile Yesu alikuwa anapenda kwenda karibu na bahari, kwa sababu hakukuwa na vitendea kazi kama hivi spika hizi kwamba ataongea na watu. Kwa hiyo alikwenda baharini. Mtu akiwa baharini Akiongea na watu, yale mawimbi ya bahari yanasaidia kusafirisha sauti. Kwa alikaa baharini pembeni kule, ili anapoongea na watu sauti iende mbali, makutano wasikie, maana anaongea bila microphone, anaongea kwa sauti yake. Sasa akiwa kule baharini akiongea, sauti inakwenda mbali. Amefika kwa wavuvi hawa, Biblia inasema kwamba akawakuta katika hali hiyo, wamepaki vyombo, wameegesha, wamepoteza matumaini, wanaosha nyavu zao, hawana kitu zaidi ya kufikiria nini kitatokea, maana ile ndio kazi wanayoifanya. Maandiko yanasema Yesu akataka, akawaambia, maana akaingia kwenye chombo kimojawapo. Hakuomba chombo, aliingia kwenye chombo kimojawapo. Tuko pamoja? Alafu akawaambia nipelekeni ndani kidogo. Lakini huko ameingia tayari. Sasa hiyo ndio point ambayo nasimamia jioni ya leo. Uhiari ule wa Petro na wenzake, Yesu kuingia katika kile chombo na anataka wakipeleke ndani. Hatuna maswali pale ambayo wanauliza. Mioyo yao imekubali kabisa kuachilia ile meli, kuachilia lile boti, kwa sababu Yesu anahitaji kutumia. Ameingia, hawaombi, anasema peleka mbali kidogo. Na kwa hiari ya mioyo yao wanakipeleka chombo sawa sawa na vile Yesu anavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu punga mkono wako pale ulipo. Wakaachilia kile chombo, wakaachilia ile mashua, wakaachilia lile boti, wakaachilia ile meli, wakamwachilia Yesu atumie. Na huo ndio ulikuwa ufunguo wao wa kwanza kuingia kwenye mafanikio ambayo wasingeyapata. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa wao kuyaona mambo makubwa magumu wasiyoyajua. Maana kwa kusoma pale walipata samaki, haijawahi kutokea. Ilikuwa mara yao ya kwanza. Nini? Yesu ameingia ndani ya chombo. Yesu ameachiliwa mali zao hazitumie. Alafu liko neno linalofuata. Kwa hiyo lazima katika somo hilo la kuachilia vitu vyetu kwa Mungu, mimi nataka niende kwa umbali, utoaji wa hiari, utoaji wa ukarimu. Unaposikia utoaji wa hiari, ndio inaitwa kutoa kwa ukarimu. Tuko pamoja? Haleluya. Kutoa kwa hiari ndio maandiko yanaposema kutoa kwa ukarimu. Kutoa kwa ukarimu. Nisome maandiko mawili ambayo nitatembea nayo sasa kwa point hiyo, kumtolea Mungu kwa hiari au kwa moyo wa ukarimu. Nisome maandiko mawili maana nimechukua kifungu kimoja, sasa nataka niende nacho kwa kina. Katika Mithali sura ya 11. Mithali sura ya 11. Maandiko yanasema hivi. Mithali 11 mstari ule wa 24 na 25. Mithali 11 mstari wa 24 na 25. Kuna mtu atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna mtu azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu, nimekwambia pale mkarimu, manake nafsi ya mtu atoaye kwa hiari, kwa moyo wa kupenda, itawandishwa. Anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kama upo basi itikia amina ya kutosha. Itikia amina ya nguvu kabisa. Kwa hiyo andiko la pili ni katika Wakorintho wa pili. Sipendi nisome some, nasoma maandiko alafu nitatembea na ufunuo. Wakorintho wa pili sura ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 9. Sura ya 9. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 6, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu. Umeona, ukarimu ni hiari pale, lakini pia nitakupa maana zaidi pale. Atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote, nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo utoaji ni kipawa ambacho maandiko yanasema hatuwezi kukisifu kama inavyotakiwa. Sasa nisikilize, katika somo hili nazungumzia mtu anawezaje kufanikiwa, jinsi gani anaweza kufanikiwa. Anaweza kufanikiwa tu pale anapoweza kutoa, kumtolea Mungu kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa ukarimu, kwa moyo wa kupenda. Sasa nikichukua maandiko ya Mithali na Wakorintho wa pili, kuna vitu ambavyo nataka nikwambie. Kwanza ujue kabisa kutoa kwa hiari au kwa moyo wa kupenda au kutoa kwa moyo wa ukunjufu, hii inamaanisha yule mtoaji yeye hafanyi kwa sababu iko amri iliyotolewa. Anatoa bila kuamrishwa. Ndio maana ya kutoa kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Anatoa bila kuamrishwa. Yeye hasubiri kuambiwa, hasubiri aambiwe toa ndio atoe. Anatoa kwa sababu moyo wake ni wa kutoa. Haleluya. Anatoa kwa sababu moyo wake ni wa kutoa. Yeye maisha yake yako hivyo, matendo yake ni ya utoaji.
Hasubiri mpaka kiwepo chanzo. Hasubiri sababu za kutoa au kisababishi. Hasubiri mpaka waseme kanisani tunahitaji kuchanga kwa ajili ya vyombo. No, hayo yanamkuta akiwa anatoa. Naongea na mtu. Hasubiri kisababishi, hasubiri sauti ya mtu kutoa, hasubiri himizo lolote. Moyo wake ulishakuwa una neema ndani yake, iko haki ya kutoa, haki ya Mungu ya kutoa. Kumbuka, haki ya Mungu ya kutoa ilimfanya Mungu aachilie Yesu. Kwa hiyo iko haki ya Mungu ndani ya mtu ya kutoa ambayo inashawishi akili za kiroho na matendo ya kiroho kufanya jambo. Wakati mtu iko ndani haki ya Mungu ya kutoa, haki ya Mungu ya kutoa ni lile hitaji la Mungu, ni yale mapenzi ya Mungu ya kufanya vitu kwa sababu yeye ni Mungu, inaitwa haki ya Mungu. Ni lile wazo la Mungu, yale mapenzi ya Mungu ya kuachilia vitu, ya kuachilia mvua, ya kuachilia hewa, ya kuachilia ulinzi kwa viumbe. Basi haki ile ya utoaji wa Mungu kuachilia vitu, kuachilia uzima, kuachilia hewa kwa viumbe, ndani yake mtu aliyeokoka iko haki ambayo hiyo haki inaambatana na mapenzi ya Mungu ndani ya mtu kutenda kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Kufanya kama Mungu anavyofanya. Lakini ile haki ya Mungu inashawishi akili, spiritual thoughts, mawazo ya kiroho, mtazamo wa kiroho na matendo, kwa sababu haishi tu lile wazo, lile wazo lililoshawishiwa na haki ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu linaichukua akili kuwaza kitu cha kufanya kama kwa tabia ya Mungu, na lile wazo lililoachiliwa ndani yake linatengeneza matendo, linaishia kutenda ambako ndio kunaitwa ukarimu, lakini kwa hiari, kwa sababu moyo umepata haki ya Mungu isiyolazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kutoa kwa hiari ni roho ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu ndani ya mwanadamu, ni mwanadamu kuhusika kwenye tabia za uungu. Mungu halazimishwi na mtu yoyote, yupo kufanya wakati wote, hata kwa wabaya anafanya, anawalinda. Hasubiri chanzo. Mungu angesubiri chanzo, wako watu ambao hawastahili kulindwa na Mungu dunia hii kwa sababu ya matendo yao. Haangalii chanzo, yeye ni mlinzi wa viumbe, anaachilia ulinzi. Lakini kutoa kwa hiari, kutoa kwa moyo wa kupenda ni kufanya kwa sababu umesikia kufanya, bila kusukumwa, bila kulazimishwa. Kwa hiyo huu moyo tayari ni moyo wa mwanadamu, lakini Ndani yake iko haki ya Mungu. Na nimesema haki ya Mungu katika kutoa ni yale mapenzi ya Mungu ya kufanya bila kulazimishwa. Inakuwa hiyo hali iko ndani ya mtu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambayo inashawishi akili na matendo, inashawishi mawazo na matendo. Liko wazo linazaliwa alafu linataka kutendewa kazi. Mtu anasukumwa, natakiwa kutoa kitu fulani. Lile wazo linaanzishwa na mapenzi ya Mungu ndani. Ile haki ya Mungu inaanzisha ndani ya mtu. Mtu anaanza kuhangaika, kuna kitu anatakiwa kukiachilia, kuna pesa anatakiwa kuiachilia, kuna kitu, kuna nguo, kuna nguvu anatakiwa kuiachilia, kuna muda anatakiwa kuachilia kwa ajili ya Bwana. Halafu lile wazo linatengeneza, linazaa matendo, kwa sababu kila wazo lazima liishie kwenye kutenda. Anasema msio wasikiaji bali watendaji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa ukisoma maandiko, namna kufanikiwa si kitu chepesi. Kibiblia yako mafanikio ya kibinadamu kwa nguvu za kibinadamu ambayo hayahitaji Mungu aingilie kati, hayahitaji mwingilio wa kimungu. Yako mafanikio watu tunawaona huko, lakini mafanikio yale sio ambayo Mungu anataka yatokee kwa wana wa Mungu. Yale mafanikio mnayoyaona watu wana fedha na nini na nini, isikutishe. Ndani yake hakuna furaha ya kweli, hakuna amani ya kweli. Maana vitu vile vinavyotoka kwa wanadamu na kwa juhudi ya wanadamu kuna majuto ndani yake, lakini baraka za Mungu hazichangamani na majuto ndani yake. Mtu aliyebarikiwa kimungu atakula baraka zake mpaka uzeeni, hatachangamana na majuto, hatakuwa na presha kwa sababu fulani. Lakini sivyo ambavyo mafanikio ya dunia hii hayana furaha ndani yake, kwa sababu kubarikiwa au kufanikiwa si kuwa na fedha tu, ni vile vitu ulivyo navyo kama vinaleta amani ndani yako, vinaleta furaha ndani yako. Siamini mtu asiyeokoka vile vitu alivyo navyo kama vimewapa furaha. Kumbuka, furaha ya kweli inatoka kwa Mungu atupae furaha. Furaha ya kweli inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo sisi watu waliookoka, kinachowapa kuonekana baraka zao si kitu cha kawaida. Zile baraka wanazozipokea ndani yake zina amani kubwa, wana furaha ndani yao, kuna kitu kipo ndani ambayo asili yake sasa sio wao, ni Mungu ndani yao. Maandiko yanasema hivi, apandaye haba atavuna haba. Sikiliza, hizo ndio kanuni sasa. Apandaye haba atavuna haba. Kwa tafsiri nyingine, apandaye, atoae vichache atavuna vichache. Atoae vichache atavuna vichache. Pamoja na kuwa tayari kumtolea Mungu kwa moyo wa hiari, wa ukarimu, wa kupenda, lakini kipimo lazima kiwe ni vingi. Apandaye vichache atavuna vichache, apandaye kidogo atavuna kidogo.
Afanikiwe ajifunze kutokupanda kidogo kidogo. Hapo moja ni kiwango, ni kiwango, ni kiwango. Mtu mmoja ambaye hajui kabisa maandiko nilimsikia akisema sadaka ni moyo wa mtu. Hiyo point alikuwa sahihi kimaandiko. Akasema Mungu angalii vingi, akawa tayari amekosea. Na akasema yule mwanamke mbona wa kwenye Biblia aliyetoa senti moja au senti mbili, kulingana na tafsiri unayosoma, senti moja au senti mbili, mbona Yesu alimsifu kuliko wale wengine waliotoa vingi? Nataka niulize hapa, ni nani ambaye anasema yule mwanamke alitoa vichache kulingana na maisha yake? Ni nani anayesema hivi, yule mwanamke alitoa vichache kulingana na maisha yake? Lakini Biblia haisemi yule mwanamke alitoa vichache kulingana na maisha yake. Kulingana na maisha yake alitoa vyote. Alitoa vyote. Manake ile ndio hazina aliyokuwa nayo. Tunaelewana? Uchache pale ni mlinganisho wa kundi watu walivyokuwa wanabeba pesa zao, lakini katika maisha yake huyu alitoa vingi, na Yesu anasema huyu ametoa zaidi ya wengine, kwa sababu katika maisha yake huo ndio wingi wa alivyokuwa navyo. Alichukua hazina yote aliyokuwa nayo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Alichukua hazina yote aliyokuwa nayo, na pamoja na kuchukua hazina yote aliyokuwa nayo, bado alitoa kwa Mungu kwa moyo wa hiari. Ni senti mbili zimebaki moja, anatoa vyote, lakini pia kwa moyo wa hiari ndicho nashughulika nacho. Kwa hiyo uwingi.